Mashabiki ndio silaha yetu muhimu sana kwenye mchezo huu. Kwa hiyo tuendelee kuwasisitiza. Kwanza, anayekuja aje na jezi nyekundu. Kila anayekuja uwanjani kesho aje na jezi nyekundu. Achana na jezi ya blue, achana na hii nyeupe ambayo nimevaa mimi, kila mtu aje na jezi nyekundu. Hiyo ndio sare yetu ya mchezo wa kesho. Lakini tunapokuja uwanjani tusikae kinyonge. Tuje uwanjani kuja kushangilia. Tuje uwanjani kuja kufanya vurugu za kelele za maana kuhakikisha kwamba Simba anapata ushindi katika mchezo wa kesho. RS Berkane wamefurahi sana mechi kuja kuchezwa hapa kwa sababu anafahamu ya kwamba kuna kitu kikubwa kimepungua katika mchezo huu, hasa kwenye kelele za mashabiki. Sasa basi lazima tuonesha kwamba hakuna kilichopungua kwao, shida iko pale pale. Waione uwanja wa Amani kuwa ni tanuri part 2, ukitoa tanuri la moto part 1 ambalo ni Benjamin Mkapa. Tuna wasiwasi nao kwamba wangetuletea figisu, tumewaweka kando. Kwa hiyo tumejitanua Zanzibar hii, tumefanya kila ubaya ubwela ambao tulitaka kufanya. Yote kwa yote, maandalizi yamefanyika vizuri. Wageni wetu wote wanaohusika na mchezo huu wameshawasili hapa visiwani Zanzibar, na maandalizi ya nje ya uwanja yamekamilika. Leo tunamalizia maandalizi yetu ya mwisho ya kitaalamu ya kiufundi. Baada hapo nyama yuko tayari kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Umezungumzia swala la figisu na kuna watu wanasema sisi ni Watanzania mashabiki wa RS Berkane, tutatimba Zanzibar kumsupport RS.
Sisi hatuna shida na hiyo, tunawakaribisha kwa wingi sana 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 sana, wala hatuna mashaka. Yoyote anayetaka kuja kushangilia Berkane anakaribishwa.
Na kwa upande wa pili wale wanaosema maiti yetu iletwe huku isiache huko huko Zanzibar.
Sijakuelewa.
Mashabiki wa upande wa pili klabu ya Yanga wanasema maiti yetu isiache huko, hawana matumaini na upande wa Simba,
Sasa nataka shabiki wa Yanga wewe na matumaini na Simba wewe.
lakini si wakilishi wa Tanzania pia.
Sisi hatuwawakilishi wao, sisi tunaiwakilisha Tanzania na Simba Sports Club na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Na kuna kauli ambayo imeongelewa na kocha kuwahitaji mashabiki kuendelea kuipa support, kuipa hamasa timu hususan hata kesho wanapoingia uwanjani kwa ajili ya mchezo. Nyie wewe kama afisa habari, hili kwa upande wako na una hamasa gani pia kwa kuzungumza kwa upande wa mashabiki?
Mashabiki ndio silaha yetu muhimu sana kwenye mchezo huu. Kwa hiyo tuendelee kuwasisitiza. Kwanza, anayekuja aje na jezi nyekundu. Kila anayekuja uwanjani kesho aje na jezi nyekundu. Achana na jezi ya blue, achana na hii nyeupe ambayo nimevaa mimi, kila mtu aje na jezi nyekundu. Hiyo ndio sare yetu ya mchezo wa kesho. Lakini tunapokuja uwanjani tusikae kinyonge. Tuje uwanjani kuja kushangilia. Tuje uwanjani kuja kufanya vurugu za kelele za maana kuhakikisha kwamba Simba anapata ushindi katika mchezo wa kesho. RS Berkane wamefurahi sana mechi kuja kuchezwa hapa kwa sababu anafahamu ya kwamba kuna kitu kikubwa kimepungua katika mchezo huu, hasa kwenye kelele za mashabiki. Sasa basi lazima tuonesha kwamba hakuna kilichopungua kwao, shida iko pale pale. Waione uwanja wa Amani kuwa ni tanuri part 2, ukitoa tanuri la moto part 1 ambalo ni Benjamin Mkapa.
Ahmed, hapo hapo kwa kuhusiana na mashabiki wengi Tanzania tunaona mchezo labda ukichezwa likifungwa goli wao ndio wanashangilia. Kwenye mchezo kama wa kesho muhimu, mnahitaji hasa mashabiki. Unaweza ukazungumza neno moja lolote kuhusiana na performance yao kesho kwenye mchezo muhimu?
Tunawahitaji sana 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 sana, waje na sio waje kushangaa ama waje kuangalia, waje kushangilia. Hatutakiwi kuwa na unyonge na tukio lolote, kwa sababu hii sio mechi ya pointi tatu, hii ni mechi ya ubingwa. Kwa hiyo ukipata goli la kwanza unashangilia, ukipata goli la pili unashangilia, la tatu unashangilia, ngoma iko bila bila unashangilia, mpinzani kapata goli la bahati mbaya tunashangilia mpaka dakika ya mwisho, mechi inakwisha, tumeupata ubingwa, tumeukosa ubingwa, pale ndo mtu unaacha kushangilia. Lakini sisi kwetu Simba mpaka hapa tulikofika tumeshafanya kazi kubwa mno. Kwa hiyo tunaingia katika mchezo wa kesho kwa ajili ya kuja kushangilia mafanikio tuliofikia ya kufika fainali, alafu tunashangilia maradufu zaidi kuelekea kwenye ubingwa wenyewe.
Ahmed, unawaambia nini wana Simba wajiandae kivipi usiku wa leo kuelekea usiku ambao walikuwa wanausubiri kwa hamu kushuhudia mnyama akicheza fainali uwanja wa nyumbani?
Kila mtu afanye anachoweza, lakini usiku wa leo wana Simba tutumie zaidi kwenye kumwomba Mungu. Kila anayeweza kuamka usiku, anayeweza kukesha, anachoweza kufanya chochote kumwelekea Mwenyezi Mungu itakuwa ni jambo bora kweli kweli. Mechi ya kesho tunahitaji msaada mkubwa mno wa Mwenyezi Mungu tuweze kutimiza malengo yetu.
Ahmed, wanasimba ni kama hawajapoteza game ya kwanza hivi. Kila mwanasimba ana imani, kila mwanasimba ana passion. Ni kama mchezo ndo kwanza uko 0-0. Ni ishara gani hii kwenu nyinyi wanasimba?
Tuna imani na timu yetu. Hata tungefungwa mabao 10 mechi ya kwanza, bado tulikuwa tuna uwezo wa kupata mabao 11 katika mechi ya marudiano hapa nyumbani. Kwa sisi wala hatuna mashaka hata kidogo. Goli 2 alizotufunga Berkane ametangulia tu, na kesho ni siku ya kumtapisha. Ushawahi kumwona mtu amekula mwiba wa samaki
Alafu umegoma shingoni.
umekwama hapa?
Hiyo sijai kuishuhudia hiyo.
Je, kushuhudia eh?
Nipe.
Nampiga ngumi hapa atapike.
Asipotapika sasa.
Tunamuua.
Pengine
Tutoe mwiba ule. Kwa hiyo tunakwenda kumpiga ngumi hapa Berkane, atapike ule mwiba, nyama achukue ubingwa wa Afrika.
Kocha
kwenye swala zima la tiketi, uwanja unaingiza watu 15,000, umefikia wapi mpaka sasa?
Zinaendelea kuuzwa na zinaendelea kuisha. Mpaka sasa VIPA na jukwaa la Orbit zimemalizika. Tumebakisha jukwaa la Urusi na jukwaa la saa. Anayehitaji tiketi hivi sasa atalazimika kununua kwenye jukwaa la Urusi na jukwaa la saa, na anunue sasa, kwa sababu watu wengi sasa ndo wanavamia kisiwa. Kwa hiyo anayesubiri kuja kununua kesho ataangalia kwenye TV, lakini anayehitaji kuja uwanjani muda wake. Kwanza mimi nashangaa, yani mechi ya fainali, yani ilitakiwa tuwe tumeshamaliza hivi sasa swala la kuuza tiketi.
15.
Yani sio swala la kujadiliana tiketi 15,000. Watu wamalize tiketi, mambo mengine yaendelee.
Taarifa ambazo zinaenea kwenye mitandao, wengine wakisema tofauti, kuwa Berkane walikuja hapa kwenye uwanja wa ndege na wamekalishwa masaa mengi.
Sisi hatufanyi kazi uhamiaji, kwa hiyo swali lako siwezi kulijibu.
Nisikie Ahmed anaweka sawa. Nyie kule mmeenda pia mlifanyiwa kibisu. Watu wameeneza.
Hata wao Berkane hawafanyi kazi uhamiaji. Kwa hiyo sisi kukaa airport masaa 5 masaa mangapi kule hatukuwalaumu Berkane kwa sababu wao sio uhamiaji. Na sisi hapa Tanzania hatufanyi kazi uhamiaji, kwa hiyo hatuwezi kulijibia.
Ahmed, Zanzibar imekuwa ya aina gani siku ambazo uko hapa siku mbili sasa?
Ni mnyama sana, mnyama
Watu ambao wako bara unawaambia nini?
watoto wa Kipemba wanapendeza, yani mambo mwelele mwelele.
Nimekuona umeposti watu wanatoka Mbeya wanakuja.
Watu wanakuja kutoka sehemu mbalimbali kaka.
Sema watu wametoka mbali.
Hii Simba kaka. Sasa shangaa mtu yuko hapa hapa tu mpaka sasa hivi hapa hajanunua tiketi, hajaja uwanjani.
Uko paja hapa Nungwi nini?
Watu wametoka Mbeya kaka. Watu wametoka Mafinga, watu wametoka Arusha. Wanaifuata Simba yao hapa.
Mnyama na unguruma kesho.
Simba tuna watu wewe.
Bwana Amani itasimama hii.
Tunakwenda kumtapisha mtu kesho hiyo.
Mwarabu anaenda kutapika.
Anatapika.
Kutapika anakufa.
Asipotapika atakufa.
Ila lazima kitoe.
Lazima.
Fadlu anajiamini. Watu wanajiuliza sana hivi Fadlu ni mwalimu wa aina gani? Mbona anajiamini sana? Yaani kama hajapoteza mechi.
Ngoja achukue ubingwa nitakwambia Fadlu ni mwalimu aina gani.
Oh, hili swali ni mtunzi.
Tunza.
Yaani mgumu huyu Ahmed. Mimi natamani kujua sasa hivi. Watu wanasema Fadlu mbona anajiamini sana?
Subiri. Subiri tuchukue ubingwa kaka. Si kesho tu. Weka neno inshallah.
Inshallah, inshallah.
Sasa je.
Shukrani sana.